Ni Desemba 12, 2022 ambapo katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA Dr. Kedmon Elisha Mapana amewaaga rasmi MPOTO Theatre kuelekea katika tamasha kubwa ambalo litafanyika nchini India. Lengo la tamasha hilo ni kuadhimisha miaka 100 ya aliyekuwa rais Pramukh Swami Maharaj.
Jamani, ongereni sana MPOTO, kazi nzuri unaoifanya katika nchi yetu ya Tanzania kuhakikisha kwamba sanaa yetu inasonga mbele. Kwa hiyo najua umefika na wasanii wako hapa leo, mna mwaliko muhimu sana kwenda kuliwakilisha taifa letu nchini India kwenye tamasha kubwa la sanaa ambalo katika nchi za Afrika zote ninyi MPOTO Theatre ndio mmechaguliwa kuiwakilisha nchi. Kwa hiyo najua mna majukumu mazito ya taifa, lakini mimi kipekee tunawakabidhi kibali chenu cha kusafiri nje ya nchi. Tuwatakie kila la heri. Basi mtuwakilishe vizuri. Vijana wetu unajua bado ni vijana wadogo. Sasa mambo hatutaki kusikia mambo ya tuhuma, mtu kamatwa na madawa ya kulevya, mtu kafanya hivi. Hapana, wapige kazi ya sanaa, na ndivyo rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anapenda wasanii wetu na amewapa nafasi nzuri. Tunasema katika awamu ya 6 haijawahi kutokea sanaa imepewa kipaumbele. Kwa hiyo tusimwangushe mama, tuendelee kuchapa kazi. Hongereni sana na kila la heri.
Kwanza nataka niwashukuru sana waandishi wa habari. Mmekuwa msaada mkubwa na mchango mkubwa sana kwetu sisi wasanii, maana bila nyinyi sisi inakuwa kama kitu ambacho hakina maana. Tuko hapa kwa ajili ya kuaga MPOTO Theatre. Imepata baraka na bahati kubwa ya kushiriki kwenye tamasha kubwa kabisa duniani linalofanyikia pale India, ambalo ni tamasha litachukua siku zisizopungua 38 mpaka 40. Tamasha hili linaitwa Pramukh Swami Maharaj. Ni tamasha ambazo wanasherehekea muasisi wao wa taasisi hii ambaye anatimiza miaka 100 na rais wa zamani. Kwa hiyo Wahindi wote na madhehebu haya yote na watu wote wa dunia nzima wanakutana pale India, ambapo wanasherehekea kwa kipindi cha huu mwezi wa 12 mpaka mwezi wa kwanza, lakini kwenye eneo kubwa lisopungua hekta 600, watu waliothibitisha kushiriki mpaka hivi sasa ni watu milioni 15, na watu waliofanya booking tu kuja kuangalia show yetu sisi kutoka Tanzania, Afrika ni watu 56,000 kwa siku. Kwa hiyo watu wanazidi kufanya booking. Kwa hiyo inaonekana tunasubiriwa kwa hamu na watu wana hamu sana kuona sanaa ya Kiafrika na sanaa ya Kitanzania kutoka Tanzania. Lakini shukurani za pekee hapa tumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Bila yeye kufungua hizi fursa na milango hii, nadhani mataifa mengi yasingeweza kutuona. Sasa hivi wasanii wanapata mialiko mengi ya kwenda kufanya maonyesho mengi nje ya nchi, ni kwa sababu filamu yake ya Royal Tour au kampeni yake ya Royal Tour imesaidia watu wengi, kwa sababu sisi tumeonekana kutokea mbali. Wakasema Afrika, Tanzania kuna MPOTO Theatre na Mrisho Mpoto ni watu ambao wamejipambanua kwenye sanaa za Kiafrika. Kwa hiyo tunashukuru, tunasema Mheshimiwa Rais asante sana Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya 6. Lakini kikubwa sisi na timu tunataka tuwaahidi, na kupitia na models wangu tuko hapa pia, wako hapa wamekuja kuwasindikiza ndugu yao. Kama ambavyo wanafahamu MPOTO Theatre ina kampuni pia ya modeling, na hawa ni baadhi tu ya models wamekuja kuwasindikiza ndugu yao sehemu ya kampuni, kuwapa baraka na kuwatakia safari njema. Kwa hiyo tuko hapa kuambia kwamba imani tuliopewa au dhamana tuliopewa, tunaahidi kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaitunza na tutakuwa wawakilishi wema na wazuri wa taifa letu la Tanzania.